Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan pamoja na babake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe, lakini vile vile kuna moja kati ya peji ya Udaku imeweza kuposti taarifa na sisi tukaona okay, ikiwa bado ya moto kabisa inabidi tuje tukusogezee. Unajua, kwanza kuna matukio ambayo kipindi huyu mtoto anazaliwa yaliweza kutokea kipindi cha nyuma sana, kwamba huyu mtoto kipindi amezaliwa Dylan, kuna watu ambao walizinyaka wale wale wa Mbeya kwamba bwana Hamisa Mobetto kazaa mtoto, lakini yule mtoto ni wa Mondi.
Yeah. Yeah.
Unaona, watu wakasema hapana, sio wake bwana yule mtoto, kwa sababu kulikuwa na skendo pia kwamba Hamisa Mobetto ana date na Jaguar wa Kenya yule.
Sio wake. Ana date na Jack Kenya.
So kukawa na utata pale kwamba yule mtoto ni wa Mondi, wengine mtoto wa Jaguar, mtoto wa Mondi, mtoto wa Jaguar. Ikaja ikaonekana kwamba Mama Dangote pamoja na mama yake Hamisa Mobetto wameenda kumsalimia Hamisa hospitali.
Hamisa Mobetto. Hospitalini.
Unaona, watu wakasema mbona Mama Dangote kaenda kumsalimia Hamisa? Kuna nini? Unaona, bibi bwana akaenda kumtembelea mjukuu.
Mjukuu wake kumuona.
Unaona, so Mondi baada ya kuja bwana akaulizwa vipi bwana kuhusiana na Hamisa Mobetto sijui nini, hakutaka kuzungumzia hiyo issue, lakini ndio maana akatoa pia na ule wimbo kwamba nasikia bwana anaitwa Baba Dylan, kuna mambo mitaani.
Yeah. Kwa maana na yeye yani alikuwa na uhakika kama yule mtoto ni wa kwake.
Alikuwa ana uhakika, alikuwa ana uhakika kabisa, na ndio maana hata akatoa na wimbo kwamba niite sijui niite Baba Tifa sijui nini, nasikia anaitwa kwamba niite Baba Tifa au niite Baba Nilan, nasikia anaitwa nasikia anaitwa Baba Dylan.
Okay, yani kwamba nasikia anaitwa Baba Nilan, Baba Abdul. Ni yeah. Nite Nasibu au nite Baba anaitwa Baba Abdul.
Kuna naitwa Baba Abdul eh?
Yeah, alikuwa anaitwa Abdul.
Kuna mambo mtaani unajua.
Yeah.
So hata babake juzi tunaona hapa alisema kina Abdul akina nani nimeshaona wote, manake Abdul ndo huyu Dylan.
Yeah. Ndo huyu Dylan.
Unaona? So naitwa sijui ni Baba Dylan na kuna mambo mitaani. Kwa design kama naye alikuwa haamini amini kama yule mtoto kweli ni wake, lakini alikuwa ameshatembea na nani?
Alikuwa ni wa kwake. Na Hamisa.
Na Hamisa Mobetto. Unaona? Sasa mambo yalipoenda, Hamisa Mobetto akataka pesa za matumizi na nini, unajua tena baba umezalisha lazima uwajibike.
Wajibike kama baba.
Ya, haijalishi kwamba bado na kigugumizi cha kwamba mtoto sijui ni wako sijui wako sio wako sijui nini, ikabidi waenda mahakamani.
Mahakamani.
Walipoenda mahakamani kule ndo DNA ikaenda kutumika sijui ni nini. So yule mtoto ikaja kuonekana kweli ni wa Mondi kutokana na majibu ya DNA, maana DNA haidanganyi.
Yeah. Haidanganyi.
Inaitwa deoxyribonucleic acid, DNA, au sio?
Yeah.
So huyu mtoto hadi sasa hivi design kama waja bado hawaamini amini kama huyu mtoto ni wa Mondi.
Huwa waamini. Wa Mondi kweli.
Unaona, wanayemwamini sana ni Tifa Nasibu Junior, lakini Nillan na Dylan hawawaamini amini, unaona.
Yeah. Nillan na Dylan hawaamini.
So leo bwana, kuna mjadala fulani hivi ambao umeweza kuibuka. Moja kati ya jamaa ambaye ni mdaku ameweza kuchukua picha mbili za Diamond tofauti tofauti na akachukua picha za huyu Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto akaziunganisha, alafu akaja akasema kwamba wamefanana kama mapapai.
Yaani manake Mondi
Mondi kafanana na nani? Na Dylan kama mapapai, yani wako copyright, unaona?
na huyo mtoto wake Dylan. Ya, unajua hata mimi hapo kwa unajua mara nyingi sana wanasema huyu mtoto afanyane na Diamond. Lakini kwa hapa kidogo inakuja inakataa. Yaani kwa hapa kidogo jinsi alivyonyoa Diamond na alivyonyoa mtoto wataka kufanana kweli. Lakini mara nyingi sana waga nakataa kwamba mtoto mimi afanyane na Diamond.
Wanataka kufanana.
Au unamuonaje wewe?
Mi sitaki kuingilia kwa sababu haya ni familia ya mtu.
Ya, ni familia. Lakini sasa watu wakabidi baada ya kuposti vile kwamba wamefanana, watu wakasema wewe wanafanana wapi? Hakuna kitu kama hicho bana. Huyu sio mtoto wa Mondi. Comment zikawa nyingi sana.
Comment zikawa ni nyingi sana.
Kwa kuna watu wengi ambao wanabishi kama mimi kwamba sio mtoto wa Mondi.
Ya huyu hapa kwanza anasema kwamba mnalazimisha tu, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema mtoto mbona ni wa Jaguar huyu?
Mtoto wa Jaguar wengine hao.
Kwani Jaguar anafanana na huyu mtoto?
Mimi sielewi. Kuna watu wengine wanasema hivi mwekeni na picha ya Jaguar. Kuna watu wanataka hadi picha ya Jaguar waone je anafanana kweli au vipi?
Yeah, kuna huyu hapa anasema kwamba hajafanana na Diamond, kafanana na mama yake saizi huyu mtoto kabisa. Unaona kwamba hajafanana na Diamond bali kafanana na mama yake sasa hivi.
Lakini kafanana. Yeah.
Anasema hivi hivi huyu mtoto ukimwangalia anafanana na Hamisa kwa mbali.
Rangi anafanana na baadhi ya vitu anafanana na mama yake kweli.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto ni wa Jaguar lakini DNA ni ya Diamond.
Ni hatari. Kwa mtoto wa Jagwa Kwa nani alienda kwanza kupima DNA?
DNA ni ya Diamond.
Si familia nzima alienda, yani maana yake Diamond na Hamisa. Na kama
Maana yake si Mondi ndo alikuwa na maana yake Hamisa si mtoto wake.
Yes, alienda kudhibitisha kwamba hapa DNA kweli ni ya mwanangu. Alikuwa alimchukua mtoto akaenda kupima. Akachukua DNA yake akaangalia na mtoto ikamachi kwa sababu ni mtoto wangu. Kwa hiyo ni wa kwake na DNA haidanganyi bana. Labda kama daktari apewe na nili rushwa. Anaweza kakausha akasingizia mtoto ni wa kwako bana wakati
Si ni kama vile ambavyo kuna hii skendo kwamba bwana Mama Diamond aga muamini nini Nillan. Akatumaga sijui daktari mwingine sijui aende akampime Zari, akafika akakataa, mimi siwezi kumpima tena mtoto kwa mara nyingine. Kwa hiyo aga naamini labda kwamba kuna daktari, yule daktari aliyempima Nillan kwa mara ya kwanza alipigwa rushwa.
Okay. Alipewa hela akawa
Alipewa hela akasema bwana, mbona DNA zenu zina machi.
Lakini sinajiita wanakuja Tanzania wenyewe lazima watapimwa, watakuja wawili watapimwa, ndo watajua sasa
hawezi tena akapima, mambo yameshapita.
Yameshapita. Okay, hatujui.
Kuna mmoja anasema kwamba huyu mtoto anafanana na mama yake, angefanana na Diamond Platnumz angekuwa na sura mbovu balaa.
Komoni ni mbaya. Watu wana mambo hawa. Watu wana mambo bana.
Anasema kwamba hebu tujaribuni kumfananisha huyu mtoto na yule mbunge wa Kenya. Mbona kama sura zinaendana hivi?
Nani Jagwa sasa? Jagwa sasa Mosi ni mbunge yule Jagwa. Kwa ndo mfananishe sasa, sura zinafanana. Ni hatari. Mimi sijui mimi kwa kweli. Yaani hapo mimi siongei.
Huyu hapa anasema kwamba hawafanani hata kidogo. Una force tu.
Mondi na
yule mtoto. Yule mtoto Dylan yule.
Okay.
Kuna mmoja anasema kwamba mimi anasema mimi ndo maana alipokataliwa tu nikabadilisha hadi uraia. Saizi jamaa atafikiri katolewa kopi, ila ndo hana hata pa kuanzia kusema damu yake. Wanawake wa kusini huwa hatupendagi ujinga sisi. Ukikataa mimba jua wajomba watakuwa baba, watakuwa mababa.
Wajomba.
Wajomba alafu watakutukana uzeeni.
Ni hatari. Kwa wanamaanisha nini? Anamaanisha nini hapo?
Alono, wacha turudie ujumbe. Anasema mimi ndo maana alipokataliwa nikabadilisha hadi uraia. Saizi jamaa utafikiri katolewa kopi, ila ndo hana hata pa kuanzia kusema damu yake. Akaweka vimoji fulani vya kufurahi sana na kuruka mpaka sote.
Atakuwa labda ni Jagwa sasa au nani? Mondi mwenyewe, kwani Mondi alimkataa? Mondi alimkataa mtoto?
Kwa mara kwanza ile kabla hajapima DNA.
Alafu anasema kwamba sasa hivi hajui hata pa kuanzia. Kwa maana yake Diamond
anasema kwamba wanawake wa kusini huaga tupendage ujinga. Sisi ukikataa mimba jua wajomba wapo wataitwa baba. Alafu tutakutana uzeeni.
Mondi mwenyewe kwaona wewe ujumbe tena unaenda kwa Mondi?
Sijui. Kuna anasema kwamba wacha kupotosha basi. Huyu mtoto ni Diamond mtupu.
Ni chuchungu mtupu.
Chuchunge.
Ndio nani chuchunge?
Diamond.
Okay.
Kuna anasema kwamba kafanana na mama yake bana. Kuna anasema kwamba huyu mtoto kafanana na kupitiliza na mama yake, wala si Diamond kiukweli. Sasa kama kafanana na mama yake Hapo yani sisi tunataka baba.
sio tatizo. Baba je, ni baba kweli au Na Mondi au kafanana na nani?
amefanana na Mondi?
Maana Mondi mwenyewe aliwahi kumkataa.
Kuna anasema kwamba ni kweli wamefanana sana. Kuna anasema kwamba masikio, vidole, mdomo baba, lakini mama yupo. Anavyozidi kukua ndo anaenda kwa baba. Japokuwa wanasema wa kiume anafanana na mama, wa kike anafanana na baba. Hivi ni kweli?
Hapana bana. Sasa wa kike akifanana na baba atalewa na nani? Siku ile itakuwa ni mgogoro. Sasa mwanamke tena afanye na baba, afu baba anajua sisi swala zetu aga ni ngumu. Itakuwa ni ajabu ajabu.
Wengine wanasema kwamba wanafanana sana. Ona waliokuwepo siku mtoto anatafutwa watakavyobisha. Ni yeye Simba mtoto. Simba nune, anasema kwamba mnune tu kwani shingapi?
Kwa wanafanana wale ambao mnabishi mlikuwepo siku wanamtafuta.
Wanatafuta mtoto.
Okay.
Kwa maana anasema kwamba hawajafanana hata pua.
Masikio.
Kuna mwingine anasema kwamba wamefanana kweli, mtu na dada yake, piga kelele wewe.
Nani tena sasa? Huyu haelewi hata mtu na dada yake nani sasa? Tanasha na nani?
Mwingine anasema kwamba kwa kweli hapana, mnatumia nguvu sana kumfananisha visivyofanana, kufananisha visivyofanana, labda mapapai yaliyokutwa na corona, lakini haya ya kawaida hapana.
Kwa vifanani. Hawafanani yani Mondi na
Kuna mwingine anasema kwamba kwa kulazimisha tu, lakini hawafanani jamani. Kuna mwingine anasema kwamba Mondi hakoseagi japo anavungavunga ila kopi zake kama ni muongo muulize Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba na this boy is mother's copy. Kuna mwingine anasema kwamba hata wafanani weupe ni misa tupu.
Hawafanani na babake manake.
Wanafanana weupe na mamake
Na mamake. Kweli.